Haleluya. Napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Majira ya Mungu sio ya mwanadamu. Eh? Wiki iliyopita tulikuwa tuna moto unawaka hapa, si ndio? Basi mimi akili zangu zikawa zinaniambia nitapumzika wiki hii, nitaenda hata nitembee sehemu, nitaeve. Lakini ikatokea surprise ambayo kwa kweli nikasema hii hapana. Huyu ni Mungu. Sema amen. Mtumishi wa Mungu akawa amesema atatusalimia. Nabii wa Bwana Genoveva. Napendaga kumsema sema sana. Sasa wale hawamjui leo watamuona. Haleluya. Amen. Mimi najua kushukuru na nimeumbwa na roho ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia pale mtumishi ajaja, lakini sioni aibu kusema hata na yeye akiwepo. Mimi nina maisha na yaishi leo hapa kwenye Eden Park. Ni yeye kuna maneno alitamka. Yaani kuna kaunafuni na kaona, alafu huko mbele kuna dirisha limefunguka kubwa, lakini kuna maneno humu ndani huwa hayaanguki, toka aliyatamka ninayatamia mpaka nitakapokula. Kwa hiyo mimi ninajua maana, sema amen, ya kuheshimu kile ambacho Mungu huwa anakituma kwa kumtumia mtumishi wake. Na leo nimewaandaa. Kanisa letu ni wanyenyekevu, si ndio? Tuko tayari bwana. Kama ni kwa kuonywa ama kwa kuambiwa tunasonga mbele, ndio mzee. Sasa Biblia inasema awapokeae ninyi. Haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnapoenda kwa anayewapokea ninyi, amenipokea mimi Yesu. Anayempokea nabii anapata thawabu ya nabii. Hili neno limenisaidia kujua huwa kuna upako mbili. Kuna upako huwa inatenda kazi ni ya Mungu kukusaidia. Alafu huwa kuna upako ni wa mtumishi wa Mungu ameubeba kwa ajili yako pia. Ndio maana sema thawabu ya nabii, asemi ya Yesu. Unajua kila ofisi katika zile huduma tano, sema amen, imebeba neema yake. Hii siri toka niliijua huwa siachi kunyenyekea. Amen. Kwa watu ambao ninaamini Mungu anawatumia. Haleluya. Kwa hiyo mpe Yesu makofi ya shangwe kwa sababu tumekumbukwa. Sema amen. Haleluya.
Kipekee kabisa nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Genoveva ambaye amefanyika kama point of contact kupajua Eden Park. Ninamshukuru Mungu sana. Kipekee kabisa namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu pa mbeba maono, mtumishi wa Mungu Alexi. Najua jina moja tu hivyo. Mtumishi wa Mungu mbeba maono Alexi na mama pale, Mungu awabariki. Asante sana kusimama pamoja na maono ya mbeba maono. Asante sana kwa ajili ya kumwombea wana maombi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Si useme amina kubwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu najua uliomba. Amen. Ni katibu wa CPCT kata ya Kibamba na ninamshukuru Mungu kuweko mahali hapa sana. Mtumishi wa Mungu aliposema anakuja bishop wangu hapa Genoveva, nikasema nitaenda na wewe. Nimeacha shughuli zangu na mimi zote, nikasema nitaenda na wewe. Kimenibariki, nimekuta watu wakarimu sana, mmeshatuhudumia vya kutosha. Jamani, Mungu awabariki. Karibuni Kibaha. Na hapa tuna kanisa, lakini tuna kanisa Mbagala kule kwa Magimba. Mungu awabariki. Asante sana.
Haleluya. Makofi yawe makubwa sana. Naita damu yako inayoosha, inayosafisha, ninajitakasa Bwana kwa toba ya moyo. Nioshe Bwana Nisamehe Bwana kwa mawazo yangu nimekukosea, mawazo yangu yamekutenda dhambi, akili yangu imewaza maovu. Nitakase Bwana kwa ajili ya lile neno ambalo Mungu unataka nisikie. Naomba unioshe Bwana, naomba unisamehe Bwana, natubu kwa magoti yangu.
Yes.
Nitakase Bwana, mwovu asipate sababu ya kuzuia kile ambacho Mungu unakusudia nikipokee.
Takase mwovu asipate. Yes.
Ninakusihi Mungu wa mbinguni, damu iliyomwagika msalabani, ile damu ya Yesu ya thamani, inioshe leo, inioshe Bwana, inioshe Yesu, hata madhabahu yako takatifu Baba ikatakasike, lile neno ambalo Mungu unataka nisikie linivushe tena mwaka huu 2024. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya damu yako ya msalabani. Nimepokea, ninaamini. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Bwana napenda nikae nawe Bwana. Natamani sikia kanisa tukiimba, sema uweponi mwako. Inua tu sauti yako. Kuna amani. Kuna wengine sijawasikia wakimwimbia Bwana. Mwinulie Bwana sauti yako. Napenda, napenda nikae nawe Bwana. Hebu nisaidie kumwinulia tena Bwana sauti yako kwa nguvu sana. Sema uweponi mwako. Rabosakaya. Nastahili Bwana heshima, kuna amani, amani, amani. Yesu, napenda nikae Bwana. Natamani tu mwambie tena, sema uweponi mwako kuna amani. Yesu, napenda nikae siku zote Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe wewe Bwana. Kanisa tuimbe, mimi sina ila kimbilio jingine sauti yako. Endelea kumwazimisha Bwana.
Asante Bwana,
Yes, Lord.
asante Mungu wetu, tunakushukuru Mungu wa majeshi. Asante Bwana mtakatifu, Mungu wa Israeli. Tunalibariki jina lako Mungu mwenye nguvu, jina lako linalopita majina yote, jina lenye nguvu na uwezo wa ajabu. Tunakubariki Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
Asante Mungu kwa sababu siku ya leo wewe ulijua. Wewe Bwana ulitambua kwamba nitakuwepo katika madhabahu hii. Ee Mungu mtakatifu, ulisema njia zako hazichunguziki. Ninakushukuru Mungu wa majeshi. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya wana Eden Park Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Asante kwa ajili ya Pastor Alex Bwana pamoja na mke wake. Asante kwa ajili ya familia yao yote kwa ujumla. Asante pia kwa ajili ya viongozi wote mahali hapa Bwana, ambao Mungu mtakatifu ameridhia mimi niwepo mahali hapa. Asante Mungu wetu na Baba yetu. Tuna haja na wewe jioni ya leo. Tunatamani kukuona. Tunatamani kukuona. Tunatamani kukuona. Tunatamani kukuona. Unaweza kuchukua nafasi yako ukae katika uwepo huo huo.
Jemedari wa vita, ni nani kama wewe?
Asante, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwepo mahali hapa siku ya leo. Wingu ni zito sana na uwepo wa Bwana ni mkubwa mahali hapa. Lakini lazima tuwe na kiasi na tuende na utaratibu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunifikisha siku ya leo mahali hapa. Ni kwa neema kuwaona tena, ni kwa neema. Sikutegemea binafsi kama nitakuwepo siku ya leo mahali hapa. Namshukuru Mungu, lakini kipekee zaidi namshukuru mtumishi wa Mungu Pastor Alex pamoja na Mrs. Mungu awabariki sana. Nawapenda, nawapenda sana. Nimetoka Kasulu, nimekuja Dar es Salaam, nimekuwa kwa bishop hapo, na kwa neema ya Mungu niko hapa. Mume wangu na kanisa na familia wanaebeneza wanawasalimia wote. Haleluya. Na mara nyingi nimekuja hapa, sijawahi kuja hapa nikatoa machozi. Sijawahi. Kila wakati nimekuja hapa nikiwa na furaha kubwa sana. Na hata leo nina furaha. Lakini nafikiri furaha inapitiliza, machozi yanatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kumshukuru Mungu na kuyaacha yote mikononi mwake. Lakini ninayo mengi ya kusema ambayo Bwana ameniambia niseme na ninyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana na namtukuza Mungu kwa ajili ya Pastor Alex. Kibinafsi kwangu amekuwa baraka kubwa sana na kwa kanisa letu la Ebeneza. Pastor Alex, nakupenda sana sana sana. Mungu wa mbinguni akutunze. Nakupenda kweli kutoka moyoni. Mama mchungaji, nakupenda sana. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Nawapenda wana Eden Park. Nikiwa hapa ninaona niko nyumbani. Nikiwa hapa ninaona niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaelekea kwenye somo letu la leo. Andika ujumbe, kichwa cha somo: zifahamu madhabahu za kale na jinsi ya kuzivunja. Hicho ni kichwa cha somo, zifahamu madhabahu za kale na jinsi ya kuzivunja. Kichwa hiki cha somo yamkini sio kigeni kwako, yamkini sio kigeni, na umeshaomba sana juu ya madhabahu za kale au madhabahu za ukoo, na umeshavunja sana. Lakini na mimi wakati ninamuuliza Mungu, nikawaambie nini wana Eden Park, nilitamani Mungu angenipa ujumbe mwingine, lakini mara nikajiona niko mahali hapa juu ya hii madhabahu nimesimama, halafu ninaona maandishi yanapita nyumba yangu yameandikwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua Bwana nataka niseme juu ya madhabahu. Haleluya. Lakini akanipa na ujumbe mwingine tena, na huu ujumbe ndio nasikia nahisi unanitoa machozi. Haleluya. Wana Eden Park, mahali hapa ni pazuri sana. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Bwana amewapendelea kama alivyolipendelea taifa la Israeli. Bwana amewapendelea. Bwana Amewavika mavazi mazuri sana.
Amen.
Bwana amewavika utukufu.
Amen.
Bwana amewavika heshima.
Amen.
Bwana amewavika kibali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu akikuvika mavazi mazuri anataka uyatunze. Na hicho ndicho Bwana amekuja ameniambia niwaambie. Maana wakati ninamwambia Mungu nizungumze nini, akaniambia zungumzie habari ya madhabahu za kale. Lakini haikuishia hapo. Nikaona picha nyingine iliyokuja. Pastor, unaniruhusu niseme? Unisamehe kama nitakuwa nimekosea. Yamkini ninazungumza sikutakiwa nizungumze hapa, lakini ni ujumbe wa kanisa.
Amen.
Haleluya. Ni ujumbe wa kanisa. Na kama ni ujumbe wa kanisa ni vizuri tukiupokea wote, halafu tukishughulika wote. Sio tumwachie mzigo pastor peke yake. Nikaona mwanamke aliyesimama amevaa nguo nzuri sana. Nguo nzuri sana, gauni nzuri sana, refu nzuri sana. Lakini kwa bahati mbaya akavua nguo yake, akafungua hapa mbele. Halafu huku kote kukabaki wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewavika mavazi mazuri, anataka muyatunze. Mungu amewapa heshima, anataka muitunze. Mungu amewavika, hataki mjivue.
Amen.
Mungu amewavika, anataka mjitunze.
Amen.
Mutunze ule utukufu ambao Bwana amewavika nao.
Amen.
Tunzeni, Bwana amewapa kibali. Hiyo zipu iliyofunguka muifunge.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Uzinzi ndani ya kanisa hautakiwi. Bwana hapendezwi nao. Mungu anataka muwe katika hali ya utakatifu, maana amewavika utakatifu, amewavika mavazi ya heshima.
Amen.
Lakini Mungu akanionyesha vyombo vya ujenzi. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja hapa nikasema Mungu ameniambia kwa habari ya ujenzi, na nikasema Mungu ameridhia mjenge kanisa lake. Haleluya. Lakini nimeona ni kama vifaa tayari vimeshakamilika. Yaani kama kuna vifaa tayari viko tayari, ila ujenzi bado haujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katikati ya hilo jambo kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Katika jambo hili jema ambalo kama kanisa mmejipanga vizuri kweli, adui anashambulia hayo maono. Adui anashambulia kanisa. Hataki hilo jambo likamilike. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mashambulizi makali sana, makali sana ambayo yanalenga kwenye vichwa, na vichwa ndio vimebeba mafunuo, maelekezo, namna gani twende. Mashambulizi makali sana kwenye fahamu, kwenye mawazo ambayo adui amelenga, na lengo na kusudi lake ni kuharibu haya maono ambayo mko nayo. Ndio maana Mungu ameniambia niwaambie, mtunze, mtunze hiyo heshima ambayo Mungu amewavika.
Amen.
Unaweza ukafikiria ni ujumbe mdogo. Nikwambie hivi, taifa la Israeli walivikwa utukufu mkubwa na Mungu, lakini kila walipokosea kidogo tu walipigwa na Mungu, aliondoka katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninyi Mungu bado yuko katikati yenu.
Amen.
Nimeona mto wa maji. Nakumbuka wakati ninakuja niliona mto wa maji. Nikasema nimeona pastor anaenda, kanisa linaenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Nikasema nimeona pastor anaenda kukamua maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninayakumbuka yote, sijasahau. Na ukisema uongo unasahau. Mtu uongo huwa unaendaga, alafu kwa sababu umetunga mwenyewe unasahau. Lakini sijasahau hata moja. Na nikaona mito mizuri katikati ya kile kijani kibichi. Imepita miaka, nafikiri mwaka mmoja na kidogo. Na sasa ule mto nikiwa kule nyumbani nilikuwa nauona unafurika.
Na nikawa nawaambia watoto wangu pale nyumbani, Pastor Alex yuko kwenye neema. Na pamoja na kuwa mko kwenye neema, nilijua mnatuombea, maana mlisikia changamoto ambazo tulipitia. Nilijua mnatuombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana sana kwa maombi yenu. Kama sio maombi yenu nisingekuwepo hapa leo.
Amen.
Pastor Alex, nakushukuru sana sana sana. Yaani sina namna ya kusema. Ulifika mpaka nyumbani kuja kunitia moyo. Nakushukuru sana. Namshukuru Mungu leo niko tena mbele yenu.
Amen.
Mungu wa mbinguni amewapa neema. Msichafue mavazi. Msichafue utukufu. Lakini pamoja na hayo, nikaona mto, ule mto ambao kila wakati nilikuwa nauona unajaa, unafurika. Nikisema maana ya maji na mto, si mnanielewa?
Amen.
Uliokuwa unajaa unafurika, lakini nimeuona unaanza kupungua maji. Mbaya, si ndio? Hayatakiwi yapungue. Hayatakiwi yapungue. Na kinachosababisha yapungue sio dhambi, ni mambo mengi sana yanaweza kusababisha hayo maji yafanyeje? Yapungue. Halafu yale maji yalikuwa ni meupe sana, lakini ninayaona yanaanza kufifia kutoka kwenye weupe. Hayajachafuka sana, ila yanaanza kufifia. Hayako katika ule weupe ule uzuri kama wa bilauri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu anataka tujitakase, tutubu, turudi kwenye utukufu wetu. Turudi kwenye utukufu wetu.
Amen.
Na kitu pekee kinachoweza kuturudisha kwenye utukufu wetu ni utakaso, ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Na kwa leo natamani tuanze na msingi wa toba. Tuanze semina yetu hii na msingi wa toba. Niko na bishop wangu hapa, tunatumika kwa kushirikiana. Mahali ambapo utaona ameshika maiki usishangae. Natamani tusafishe haya maji.
Yes.
Natamani ya mito ijae tena.
Amen.
Natamani kila vazi likae vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Picha ya mwanamke katika ulimwengu wa roho ni kanisa. Ni kanisa. Kwa hiyo kanisa, kitendo cha yule mama kumuona amejivua hapa, kuna roho ambazo zinaweza zikaingia humu bila kujua na zikachafua utukufu wetu. Uzuri nyie ni wanyenyekevu, mna baba mzuri sana, nampenda Pastor Alex. Ni mnyenyekevu, sijawahi kuona. Amekuwa msaada kwangu. Kule kanisani kwetu kila akija anatujenga, anatuacha tumesimama, anatuacha tuna nguvu, anatuacha tunapiga hatua tunaenda mbele.
Amen.
Kwa hiyo nazifahamu madhabahu za kale na jinsi ya kuzivunja. Zifahamu madhabahu za kale na jinsi ya kuzivunja. Kama una kalamu na karatasi ni vizuri kuandika. Tutaanza na tafakari juu ya madhabahu. Madhabahu ni nini? Tena tunasema madhabahu za kale. Madhabahu ni nini? Halafu chini yake, madhabahu ni mahali palipotengwa na kuchaguliwa na Mungu au mwanadamu kwa lengo au kwa ajili ya ibada. Madhabahu ni mahali palipotengwa au kuchaguliwa na Mungu au na mwanadamu kwa lengo au kwa ajili ya ibada. Madhabahu ni mahali palipotengwa au kuchaguliwa na Mungu au mwanadamu kwa lengo au kwa ajili ya ibada. Tunapozungumzia madhabahu na tunapozungumzia ibada ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Maana yake hatuwezi kuwa na ibada pasipo madhabahu. Haijalishi ni chini ya mti, haijalishi ni nyumbani, ni sokoni, ni wapi. Mradi tu unaanza kulitaja jina la Mungu, Ukishalitaja jina la Mungu, maana yake lazima madhabahu ya Mungu yule uliyemuita ishuke mahali pale kwa lengo la kuchukua yale mahitaji yako au kwa lengo la kuchukua maombi yako. Na upande wa pili, unaweza ukamtaja Mungu lakini si Mungu aliye hai. Si Mungu aliye hai. Ukimtaja Mungu lakini asiye hai, maana yake ile madhabahu ya Baali lazima itajitokeza pale, kwa sababu madhabahu katika ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kinatembea, kinasafiri, kinaweza kwenda mahali popote pasipo kuzuiliwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna watu wengi leo wanasumbuliwa na madhabahu za kwao, au wanasumbuliwa na mizimu ya kwao, au wanasumbuliwa na mizimu ya mababu na mabibi. Lakini hawa mababu na mabibi walishakufa miaka mingi, wala yamkini hata yeye hakuweza kuwaona. Lakini yale walioyatenda, zile madhabahu walizozijenga ambazo zinaishi katika ulimwengu wa roho, zimemfuata mtu huyo mahali popote pale alipo, na zinatenda kazi juu ya maisha yake. Na hata anapoomba Mungu, anapomtaja Mungu, endapo mtu huyo hajaokoka na kuzikana zile madhabahu, akiita Mungu wa madhabahu ya kwao, lazima zile madhabahu ziitike, na lazima ile madhabahu kwenye ulimwengu wa roho inakuja ili kuoperate pamoja na yule mtu katika ile ibada ambayo inaendelea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu moja ilikuwa ni madhabahu ya Mungu, na madhabahu nyingine ilikuwa ni madhabahu ambayo Mungu aliikataa, ikawa ni madhabahu ya Baali, ikawa ni madhabahu ya Shetani. Na baada ya Mungu kuikataa ile madhabahu, sababu ya Mungu kuikataa ile madhabahu, namna ya moyo uliotengeneza ile madhabahu, cha kwanza. Cha pili ilikuwa ni aina ya sadaka iliyotolewa kwenye ile madhabahu. Hivyo vitu viwili, moyo na sadaka, vilisababisha Mungu aikatae ile madhabahu, kwa sababu kwanza ilitengenezwa na mtu mwenye moyo uliokunjamana, moyo wenye hila, moyo wenye unafiki ndani yake, ambao ndani yake ulikuwa na uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake aliyetengeneza hii madhabahu alitengeneza ndani ya moyo wake, tayari alikuwa ana hila, alikuwa hajafungua moyo kwa Bwana. Na tunaona hata aina ya sadaka alizozitoa zinaonesha kabisa zimetoka ndani ya moyo uliokunjamana, na moyo uliokunjamana ni moyo wa adui, ni moyo ambao ndani yake anaishi shetani. Na tunaona madhabahu ya pili ambayo ilikuwa ni madhabahu ya Abeli, ambayo hii madhabahu Mungu kuikubali na kuiridhia, ili alianza kuangalia kwenye moyo, moyo uliotengeneza hiyo madhabahu ulikuwa ni moyo usio na makunyanzi, moyo usio na hila, moyo usio na unafiki, moyo usio na ufisadi, moyo wenye hofu ya Mungu. Na aina ya moyo ule ulileta sadaka ambayo ilikuwa pia haina hila ndani yake, ambayo sadaka ile Mungu aliangalia sadaka, akaangalia na moyo na madhabahu, akasema hakika mtu huyu ametoa sadaka hii kwa moyo, na madhabahu yake ikakubalika mbele za Mungu. Lakini huyu aliyetoa sadaka kwa hila, madhabahu yake ikalaniwa. Kwa hiyo hapo Ndipo tunapata ukale wetu au tunapoanzia kwenye madhabahu za kale. Na katika maisha yetu unaweza kukutana na madhabahu nyingi sana. Yaani ziko madhabahu nyingi sana duniani, lakini misingi ya hizo madhabahu ni miwili tu. Maana yake zimegawanyika kwenye makundi mawili tu. Hakuna madhabahu ambayo iko nje ya madhabahu hizo. Ni madhabahu aidha ya Kaini ama aidha ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sadaka, madhabahu hizi zinapotengenezwa ama kuanzia kule zilipotengenezwa, tunaona baada ya kujengwa madhabahu ilitolewa sadaka. Kwa hiyo hakuna madhabahu bila ibada wala bila sadaka. Iwe ni madhabahu ya Baali ama ni madhabahu ya Mungu, lazima sadaka iwe pamoja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika unaweza kuandika. Tunapozungumzia madhabahu za kale, tunapozungumzia madhabahu za kale, maana yake kale yetu ilianzia kwa madhabahu hizi za Kaini na Abeli. Kwa madhabahu hizi zinawakilisha madhabahu zote duniani zenye kibali kwa Mungu na madhabahu zilizokataliwa. Na hapo tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 12. Anzia mstari wa kwanza.
Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi yako iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye kikao duniani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaona namna ambavyo watu hao wawili walivyozijenga madhabahu na kupeleka sadaka zao mbele za Mungu, na tunaona jinsi ambavyo madhabahu moja ilikubaliwa na ikatoa baraka na madhabahu nyingine ikakataliwa ikatoa laana. Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake, lakini Kaini hakukubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona baada ya Kaini sadaka yake kukataliwa, ile roho ya hila ilizidi kuinuka ndani yake, na akaanza kuona wivu kwa ndugu yake Abeli. Na alipoanza kuona wivu, ile roho mbaya ilianza kuinuka na baadaye kusababisha roho ya mauti na umwagaji wa damu.
Manake wivu uliinuka juu ya madhabahu ya Bwana. Na hata leo Ibilisi anao wivu mkubwa sana juu ya madhabahu ya Bwana. Na ndio maana wakati ambapo kanisa linapambana kupiga hatua, adui anatafuta na yeye kulirudisha nyuma kwa namna ambavyo anajua yeye. Wivu wa shetani ni kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu yeye yuko kwenye madhabahu ile iliyokataliwa, madhabahu iliyolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kaini akamuua ndugu yake, lakini pamoja na kumuua ndugu yake, yeye hakubaki na amani, hakubaki na raha. Aliishi kwa kutangatanga, kwa sababu cha kwanza sadaka yake inamnenea mabaya, maana aliitoa kwenye madhabahu ambayo imelaaniwa. Badala ya kuchukua baraka akachukua laana. Kwa hiyo laana iliendelea kumtafuna Kaini, ikaendelea kumtafuna Kaini, akamuua ndugu yake, na baada ya hakuishia hapo, Kaini akawa ni mtu asiyekuwa na makao duniani, akawa ni mtu wa kwenda bila mwelekeo, lakini chanzo ni sadaka zake na madhabahu aliyoijenga kinyume na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika, madhabahu ziko nyingi na hazina idadi. Madhabahu ziko nyingi na hazina idadi, lakini ziko kwenye makundi hayo mawili, aidha ni madhabahu ya Kaini ama ya Abeli. Tunaposema madhabahu ziko nyingi na hazina idadi, ukiangalia duniani kote huwezi kuhesabu madhabahu ukazimaliza, lakini hizo zote, wingi wake, vurugu zake, kelele zake, bado ni kama Mungu akiangalia anaona vitu viwili. Anaona madhabahu ya Kaini, anaona na madhabahu ya Abeli. Anaona hayo tu. Na ukiangalia kwenye Biblia, alikuwepo Elia, alijenga madhabahu, lakini walikuwepo akina Ahabu walijenga madhabahu. Alikuwepo Daudi alijenga madhabahu, lakini pia alikuwepo Sauli alijenga madhabahu. Hao wote walijenga madhabahu, lakini zikiwa kwenye makundi mawili. Wengine walijenga upande wa Mungu, lakini wengine walijenga upande wa shetani. Andika, tangu Kaini na Habili, wanadamu waliendelea kubuni namna mbalimbali za kumwabudu Mungu, na kwa bahati mbaya watu wengi walibuni madhabahu za adui. Ukianzia hapo, ukisonga mbele, unakuja kukutana na wakina Nimrod. Walijenga madhabahu, lakini si madhabahu za Mungu. Walidhani kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, wakajenga mpaka minara. Walimwita Mungu lakini asiye Mungu aliye hai. Wakajenga mpaka minara, wakatengeneza mpaka vichochoro vya kutaka kwenda mbinguni kumwona Mungu. Walikuwa ni watu ambao wana akili sana, wana maarifa sana, lakini walishindwa, walikosea namna ya kubuni madhabahu za Mungu wa kweli, na wakajikuta wanaendeleza, wanabuni madhabahu za shetani. Na hapo walidhani kabisa wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini bila kujua walijikuta wanamwabudu shetani pasipo wao kujua. Na badala yake kuna tabia za kishetani zilianza kuoperate ndani yao. Wakawa ni watu wenye viburi, wakawa ni watu ambao hawana hofu na Mungu. Walijiona wana nguvu, walijiona wana akili, wakaanza kutafuta namna ya kumfikia Mungu, maana walijua wanaweza, walijiona wanaweza, walijiona ni mashujaa, walijiona wana nguvu. Walishindwa kunyenyekea mbele za Mungu, na baadaye wakasema kama ni akili tunazo, tutatengeneza mnara na tutatengeneza kichochoro, Mpaka tutafika mbinguni. Wakajenga mnara mkubwa sana. Na baadaye Mungu akaona watu hawa tukikaa vibaya watafika tuliko. Mbingu ikasema na tushuke chini tuwachafulie semi zao wasiweze kuelewana wao kwa wao. Akashuka Mungu Baba, akashuka Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wakawatawanya wale watu, wakawachafulia semi zao, wakachafua lugha zao, wale watu wakaanza kutawanyika. Mungu akajitetea kwa namna hiyo katika akili za mwanadamu huyu ambaye alianza kubuni mwenyewe namna ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baadaye Mungu alipoona jinsi ambavyo wanadamu wanahangaika kubuni madhabahu nyingi nyingi, alianza kuwaza namna gani atakuja kumsaidia huyu mwanadamu, namna gani atarudisha ibada iliyo kamili, namna gani atasimamisha madhabahu iliyo salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotofautisha madhabahu hizi mbili ni matokeo yake. Moja inatoa baraka na ya pili inatoa laana. Ya shetani inaleta laana. Na ndiyo maana ukitafakari ukaangalia madhabahu zile ambazo wazazi wetu waliziabudu, madhabahu za kale ambazo chanzo chake ni kwenye madhabahu za Kaini na Habili mpaka kuja kwetu, utaona katikati ya maisha yetu, yani kuna maisha ambayo yanaoperate kwenye maisha yetu. Tunaweza kuona labda yule na maisha yale, na maisha yale, maisha yale, lakini kinachooperate ni madhabahu hizi mbili. Aidha ni madhabahu ya Mungu wa kweli au ya Mungu asiye wa kweli. Na tunaona matokeo madhabahu, watu ambao wanaenda kuabudu Mungu kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, unaona wana ustawi, wananawiri, wanaongezeka, kwa sababu madhabahu ya Mungu ina tabia ya kuongeza na kuzidisha.
Amen.
Ibrahimu alipomtoa Isaka juu ya madhabahu katika mlima, Mungu alipomwambia niletee mwanao wa pekee Isaka, umtoe awe sadaka kuteketezwa. Alipofika kule mlimani, Ibrahimu akajenga madhabahu, akamweka Isaka pale. Baadaye akapata mwana-kondoo ambaye alikuwa ni mbadala wa Isaka. Baada ya pale Mungu alishuka akamwambia, hakika Ibrahimu, imani yako nimeiona, na kama kukubariki nitakubariki, na kukuzidisha nitakuzidisha. Haleluya.
Amen.
Baada ya kwenda kwenye madhabahu ya Mungu, ukifika kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli utauona ustawi, kwa sababu madhabahu ya Mungu inatoa baraka, inaachilia ustawi wa rohoni na ustawi wa nje, ambao huo mtu akikuona tu anagundua kwamba wewe uko katika madhabahu ya Mungu. Lakini pia yale yanayoendelea kwenye maisha yako, hata kama yako mabaya, lakini unapata nguvu za kuyashinda, kwa sababu iko nguvu ya utetezi inayotoka kwenye madhabahu ya Bwana na kuja kukusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Lakini waabudu sanamu ambao huko nyuma wamekuwa wana ibada zao, yamkini ni za siri, yamkini ni za wazi, na sasa hivi tunaona shetani ameamua kujiweka wazi kabisa, wala hayafichi kabisa matendo yake. Ameamua kujitangaza ili kwa hiari yake mtu mwenyewe aseme mimi nimeamua kuingia huku. Sasa unaona, pamoja na kuwa unaweza kuona upande huo kuna ustawi, lakini ndani yake kuna kunyonywa Ambako wewe mwenyewe haukujui, ila yule mhusika mwenyewe anagundua kuna namna ninanyonywa. Yaani unaweza ukaona uzuri kama wa kiini macho, lakini ule uzuri ama ule uzuri unaoutazama ndani ya moyo unakunyonya taratibu taratibu na mwisho unakuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haijawahi tokea madhabahu ya shetani ikabariki mtu. Haijawahi tokea. Kwa hiyo hata zile baraka ambazo unaweza ukazitazama kwa macho, kila ni kiini macho, lakini jaribu kumfikia muhusika mwenyewe, utagundua kama anaweza kukwambia, utagundua ana laana isiyo ya kawaida, bora hata maskini ambaye yuko kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia madhabahu za kale, tunaanzia hapo. Kale yetu ilianzia hapo kwa Kaini na Abeli, na kutokea hapo tumekuwa tunabuni madhabahu tofauti tofauti ambazo hizo zimekaa katika mafungu yale yale mawili ya laana na baraka. Na kwa bahati mbaya watu wengi wamejikuta wanabuni madhabahu za shetani bila wao kujua, na hatimaye wanajikuta wako mateka ndani ya ufalme wa giza wakati wanahisi wako katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Kupitia sadaka yangu mpaka kongamano hili linaisha, lisiwepo kumbukumbu lolote langu mimi na watoto wangu wala familia yangu kwenye hizo madhabahu za mizimu, na nikauone mpenyo mimi na watoto wangu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki. Watumishi wa Mungu wanatupeleka kwenye sifa wakati tunatawanyika.